Juhudi tulizozifanya na Mheshimiwa mbunge kwa kipindi chetu cha miaka yetu mitano, nafikiri mmeona na leo mnalala bila wasiwasi. Lakini Mheshimiwa mbunge, naomba niseme kidogo, na ukija nafikiri utayaendeleza yaliyoko mbele yetu. Kwenye eneo letu hili hapa tunapofanyia mkutano lilikuwa linatambulika kama eneo la mifugo. Lakini kwa juhudi tulizozifanya mimi na wewe Mheshimiwa mbunge, na naomba tuseme mbele ya mwenyekiti wetu wa wilaya anayesimamia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, ni kwamba eneo hili lilikuwa maarufu kama eneo la mifugo. Lakini mimi na Mheshimiwa mbunge na chama changu cha Mapinduzi tumepambana. Naomba niseme Mheshimiwa mbunge, eneo letu la Mbuyuni lina aina tatu ya kwenye zoezi zima la upimaji. Aina la kwanza ni maarufu kama wia, ambalo naomba niseme Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, wia mpaka sasa hivi hatuna shida nayo kwenye zoezi zima la upimaji, limekwisha, na nafikiri wameshapanda biko, limebakiza kipande kadogo, na nafikiri na uwasilishaji tutaufanya na tutakuja kulizungumza baadaye kwenye mikutano yetu nini kinachoendelea. Lakini ukija eneo la mifugo hili tulilopo sasa hivi lina kipande cha nyumba zisizopungua 1800 ambazo wananchi walikuwa wako kwenye hili eneo, lakini kwa juhudi zangu na Mheshimiwa mbunge hili eneo linaenda kupimwa na kupandwa bikoni, wananchi watahalalishwa kwenye yale maeneo yao. Lakini mimi kama Mheshimiwa diwani nimesimama kwenye nafasi yangu, Mheshimiwa mwenyekiti, nilimshirikisha mbunge kwa asilimia ingawa ni kama 70, ni kwamba tulisema hivi, wananchi wote waliokuwa kwenye haya maeneo ambao walishahakikiwa, tutahakikisha wanapata viwanja vyao mbadala bila migogoro na serikali. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa kifupi haya naomba niyaseme, na naomba niseme mbele yako, wewe ni sehemu ya kiapo, una uwezo wa kutuadhimia, lakini nataka niseme majina yatakuja kuainisha wananchi wote waliopo kwenye eneo waliokuwa wanaliita maarufu kama la mifugo watapata viwanja vyao. Huwa umeweka nyumba yako, hujaweka nyumba yako, lakini ulihakikiwa utapata kiwanja chako. Naomba niseme, na hili tulilizungumza na Mheshimiwa mbunge na tayari tumeshalifikia, wala haliko mbali. Hivi tunavyolizungumza liko linashughulikiwa. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimalizie kero kubwa sana ya eneo la Mbuyuni. Eneo la Mbuyuni kero inayotutesa sasa hivi, na hili naomba niliseme na chama tutaomba mtusaidie. Issue ilikuwa ni umeme. Umeme umeishia maeneo ya mbele kule, lakini tunashukuru Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa mbunge, ndani ya wiki moja hii tunayoimaliza wamekuja kutumwagia nguzo 30 na zingine zinaendelea kuletwa. Kwa hiyo na imani itakapofika Januari mwaka huu kero ya umeme tushindwe sisi kuvuta wananchi, sio TANESCO, sio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini lingine kubwa Mheshimiwa mbunge, ambalo hili naomba na ukipanda utakuja kulisema Mheshimiwa mwenyekiti, ni ishu kubwa ya maji. Mbuyuni maji yapo pande zile za kwanza, upande wa mashariki ndio kuna maji, lakini upande huu wa magharibi ni watu wanatoka kwenda kuchukua maji maeneo yana umbali kidogo. Hili naamini Mheshimiwa mbunge lipo ndani ya uwezo wako, liko ndani ya uwezo wetu, na tukitoka kwenye mkutano wa leo naamini Mheshimiwa tutaanza kulishughulikia, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatutambua bado ni waheshimiwa madiwani. CCM oye! Mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema hata Bwana Yesu alipewa wanafunzi 12 na Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya wanafunzi 12 aliopewa kuna wanafunzi watatu walimsaliti Yesu. Kwa hiyo naomba niseme, hata ukimpenda ng'ombe kiasi gani huwezi kumpa chipsi mayai. Hata umpende ng'ombe kiasi gani huwezi kumpa nini?
Ng'ombe chakula chake nini? Jamani, yale tulionayo na uwezo wetu, wananchi wangu, naomba mtusapoti tunayoweza kuyafanya. Yale ambayo mnaamini ni magumu, basi tunaomba tuyakubaliane naye kwa ugumu wake ulivyo. Ndio CCM oye!